Mimi binafsi nilisema yule Mungu awapae kila mtakaye, angenipa mimi niwe mwamuzi wa hii nchi. Nilikwambia serikali yangu cha kwanza italima chakula, sio itanunua chakula. Italima chakula kwa mashamba yaliyomo cha kumtosha kila raia kwa miaka 7. Chakula cha mwaka kinacholimwa mwaka huu ni kama Yusufu. Mimi na maono ya Yusufu. Nalima kwa sababu ya ardhi tunayo. Chakula kinacholimwa mwaka mmoja kinajengewa magara ya watu kula bure miaka 7. Kwa wewe ukitaka cha kwako kauze, kauze. Ukiona ni mbali tunakochukua chakula, kwa sababu kama una watoto 7, ili usidanganye, mbele ya kamera utatakiwa uje nao wote na waweke fingerprint. Na kamera ziwapige na kila mtoto apewe ndonya moja moja. Kila siku ujage kuchukua. Tunaweka pawe mbali kidogo. Pakuchukua pawe mbali kidogo, ili tukuhakikishie tu hutakufa na njaa, ila fanya kazi. Ila kufa na njaa kwenyewe hamna, sio mbali kivile hapa na Iromba. Ila ndio usafiri. Kama unasema nataka cha watoto watatu, uje nao wote. Hakuna shida. Mungu aliumba hii dunia, hata muzaliane kiasi gani hamuijazi. Hata muzaliane, na kama mnaijaza anaiongeza. Kuumba hajamaliza. Hii dunia unayoiona hii, dunia unayoiona hii ni kasehemu kadogo kuliko sehemu ya maji. Na kwenye nchi ambazo akili ziko sawa, Mungu kabla hajafanya, wao wenyewe wanapunguza maji. Wanapunguza maji, wanayapunguzia, wanayapunguzia, wanayapunguzia. Sema mfikage pale huku tuishi watu. Lakini kuna mahali unakuta palikuwa ni kilindi kirefu kwenye hiyo bahari. Baada ya muda fulani unakuta pana kisiwa. Kakisiwa kalikuwa kadogo, baada ya muda unakuta ni kikubwa. Au baada ya muda Mungu anasema hata kula hawajajaza, fukia. Fukia na heki. Mnakwenda mnachungulia, mnaiona miti kwa chini. We, maji mbona yamejaa hapa na bahari haijatuna? Yamejaa hapa. Eh? Alafu kule pembeni kule hayajajaa. Mbona hiki kimezama kabisa, kimezama, tunaona miti ile ile chini. Anasema nimeona mjajaza hata kule. Hapa.